Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Katibu Tawala, Mheshimiwa Mkurugenzi, afisa wetu mtendaji wa kata ya Kiluvya. Leo tarehe 16 mwezi wa pili, siku ya Jumapili, tumekuja hapa kwenye ukumbi wa halmashauri katika kushiriki zoezi la daftari la kudumu la wapiga kura. Nami leo nimeona nijiandikishe baada ya ziara nyingi sana ya ratiba tuliyokuwa nayo. Niwashukuru sana na wananchi na vijana wenzangu wilaya ya Kisarawe ambao wamejitokeza kuja kujiandikisha leo. Hili zoezi halizidi dakika 3. Tayari nimeshapata kadi yangu hii hapa, na dasi ya kwako iko wapi? Na mheshimiwa dasi wangu naye ana ya kwake. Tayari hapa tumejipanga tarehe mwezi wa 10 ile ya uchaguzi utakaokuwa umetangazwa. Tayari nina kichinjio changu. Naenda kuchinja, kumpigia diwani wangu, kumpigia mbunge wangu na kumpigia rais wangu nimpendaye. Najua mnajua. Kwa hiyo kila mtu ahakikishe kwamba anapata kadi ya kupigia kura. Hii hapa ni rahisi sana. Ukifika pale, ukishafika unapeleka ile kadi yako au ya zamani. Kwa mfano mimi nilikuwa mpiga kura wa Dodoma Chamwino, sasa nimehamia Kisarawe, nani kata gani inaitwa hii?
Kata ya Kisarawe, kitongoji cha Bomani.
Kata ya Kisarawe, kitongoji cha Bomani. Mimi ndo mkazi wa hapa, na leo nimekuja na familia yangu, mama watoto na kila kitu wako pale, niko na mke wangu.
Yuko wapi mama nani?
Mwache kwanza. Nimekuja na mama na watoto wote wamejiandikisha, sisi ni wakazi wa Kisarawe, lakini mheshimiwa Dasi naye ni mkazi wa hapa hapa sasa Kisarawe. Kwa hiyo tuliona tuungane naye tuje tujiandikishe. Na mimi niwapongeze sana vijana wenzangu, wahamasisheni na watu wengine nao, wahamasisheni na watu wengine nao waje. Sasa sisi hapa ni wapiga kura halali. Niombe sana ndugu wananchi, hakuna kuongea, hii tume ya uchaguzi haitaongeza hata dakika moja. Tarehe 19 saa 12 wanafunga. Leo ndo siku ya weekend, jitokezeni sana kwa wingi, njooni mjiandikishe. Na watu hapa hamna watu, hamna foreni. Nimefika tu tayari na kujiandikisha. Kwa hiyo naona hata mama watoto naye ana ya kwake hii hapa. Itunze hiyo. Siku ya kupiga kura tunaenda kumchagua diwani, mbunge na rais. Ukipoteza hiyo unaweza ukalala lock up.
Mimi namshukuru Mungu kwa kunijalia siku ya leo nimeweza kuja kuungana na Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, kaka yetu mpendwa sana Petro Magoti. Tumekuja kujiandikisha ili tuweze kuboresha taarifa zetu kwa huko ambako tulikokuwa. Kwa hiyo tumefanikiwa kupata vitambulisho vyetu vya kupiga kura na tuko tayari sasa, Mwenyezi Mungu akitufikisha mwezi wa 10 tarehe ambayo itatajwa kwa ajili ya kumchagua rais wetu, mbunge wetu na mheshimiwa diwani. Kwa hiyo na mimi nakuhamasisheni wananchi ambao bado hamjaja kujiandikisha na kuboresha taarifa zenu, muje. Hakuna foleni kama ambavyo mkuu wa wilaya amesema, watumishi wako hapa wanakusubirieni nyinyi kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 12 kamili jioni. Karibuni sana. Kupiga kura ni haki yako ya kikatiba ili uweze kuchagua kiongozi unayemtaka. Asante.
Asanteni sana.